Kwa jina naitwa Magambo Samueli, ni mjiolojia kutoka TPDC upande wa mkondo wa juu, ambapo tunajihusisha na utafiti pamoja na uzalishaji wa gesi pamoja na mafuta, ambapo mpaka sasa hivi Shirika la Maendeleo na Petroli Tanzania tumeweza kugundua gesi sehemu kuu mbili, ambapo sehemu ya nchi kavu kama inavyoonyeshwa hapa na sehemu ya bahari kuu, ambapo kiasi kikubwa cha gesi kimeweza kugundulika bahari kuu, ambapo kiasi kidogo kimeweza kugundulika nchi kavu. Mpaka sasa hivi tumeweza kugundua gesi maeneo ya Mtwara, ambapo gesi tayari imeshaanza kuingia kwenye bomba kubwa ambalo linatoka Mtwara mpaka kupitia Lindi mpaka Dar es Salaam. Pia tumeweza kugundua gesi maeneo ya Lindi kama inavyoonyeshwa kwenye hii ramani, ambapo pia visima vimeweza kukonektiwa na hili bomba kubwa tayari kwa kuisafisha kuja Dar es Salaam kwa matumizi ya umeme, ambapo tunatumia sasa hivi kiasi kikubwa cha gesi ambayo tunatumia sasa hivi ni matumizi ya umeme. Tumeweza kugundua gesi kiasi kingi pia baharini kama nilivyotoka kueleza hapa awali kwamba kiasi kikubwa cha gesi kimegundulika baharini ambapo kinafikia TCF 47.13, ambapo hiyo gesi inatarajiwa kusafirishwa, itabadilishwa kwa namna kwamba itaweza kuwa transportable kutoka kwenye ile state yake ya kuwa gaseous form ambayo in form of air kwenda kwenye kimiminika tayari kwa kusafirishwa kwenye soko la dunia. Mpaka sasa hivi TPDC imeweza ku acquire land maeneo ya Lindi, ambapo kupitia hawa operators kwa maana ya BG, Statoil pamoja na wabia wake wameweza kushirikiana na TPDC kuweza kuandaa hizo plan za miradi, ambako mpaka sasa hivi tumeshapata land, ambapo compensation ya land kwa wakazi wa Lindi imeshafanywa. Kazi hiyo imefanywa na TPDC. Kwa mradi huu wa LNG kwa maana wa liquefied natural gas unategemea kuanza kujengwa maeneo ya Lindi, ambapo gesi itaweza kusafirishwa, kiasi cha gesi kitaweza kusafirishwa kwa njia ya kimiminika mpaka kutoka Tanzania mpaka soko la nje. Kija maeneo katika bango hili linaonyesha maeneo ya nchi kavu na maeneo ya bahari kuu na kiwango cha gesi kilivyogundulika, ambapo kiwango cha gesi kilichogundulika nchi kavu ni kidogo ukikompea na kiwango cha gesi kilichogundulika bahari kuu, ambapo nchi kavu tumeweza kugundua kiwango cha trillion cubic feet, kiwango cha 10.118 kwa maana ya futi za ujazo trilioni 10.118, ambapo bahari kuu tumeweza kugundua futi za ujazo trilioni 47.13, ambapo jumla yake ya gesi sasa mpaka sasa hivi current tunavyoongea Tanzania ina rasilimali kubwa ya gesi ambayo ni takriban futi za ujazo trilioni 57.25, ambapo mpaka sasa hivi gesi hii inatumika kwa matumizi ya umeme, ambapo mitambo imeshajengwa maeneo ya Kinyerezi na TANESCO, ambapo gesi inatoka kupitia bomba kubwa ambalo limekamilika mwaka jana. Kiasi hicho cha gesi kimeweza kutumika kwa matumizi ya umeme, na sasa hivi kuna plani kubwa ya kuweza kujenga miundombinu ya matumizi hayo ya gesi katika kwa kuanzia mikoa mitatu, mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Dar es Salaam. Na plani imeshaweza kufanyika na project hizo ziko subjected na upatikanaji wa hela. Kama tutaweza kupata hela mwaka huu, project hizo zitaweza kuanza kujengwa mwaka huo, kwa maana ya miundombinu pamoja na pia TPDC ina mpango wa kuifanya hii gesi ambayo inatoka Mtwara pamoja na Lindi ambayo inakuja katika bomba kuu kwa ajili ya kujenga kwa matumizi ya magari, ambapo gas station zitajengwa vituo kama takriban 20 vitajengwa mikoa ya Dar es Salaam, ambapo wananchi watapata fursa ya kutumia magari kutumia njia ya nishati ya gesi kwa matumizi yao ya gari. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, kituo kimoja kimeweza kujengwa maeneo ya Ubungo, ambapo Watanzania wamepata fursa ya kuweza kutumia magari, ingawaje ni bado ni machache. Changamoto ya Ya gesi inasababisha changamoto hiyo kwamba kituo ni kimoja na pengine mahitaji ya wananchi yanaweza kuwa ni makubwa kuliko kile kituo kimoja cha gesi kilichojengwa hapo maeneo Ubungo. Kwa hiyo changamoto hii itakuwa solved pale ambapo gas station zitajengwa sehemu mbalimbali za Dar es Salaam, ambapo wananchi watapata fursa za kutumia magari yao nishati ya gesi mpaka watakapokuwa tayari. Ya, mpaka sasa hivi ninavyoongea takriban viwanda 38 mikoa ya Dar es Salaam inatumia gesi, ambapo na nyumba za Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania inatumia gesi ambayo inatoka Songosongo kupitia bomba la Pan Africa lile la zamani kabla hii bomba kubwa. Mipango hiyo imeanza zamani na mpango uliopo sasa hivi ni kupanua sasa miundo mbinu ya mkoa wa Dar es Salaam kama ilivyotoka kuelezea hapo awali kwamba wananchi wa Dar es Salaam kwa kuanzia na wananchi wa Mtwara na Lindi wataweza kupata fursa za gesi za majumbani baada ya kuwa miundombinu imeshawekwa sawa. Ya, kama nilivyotoka kuelezea hapo awali, gesi ya majumbani inatumika kwa njia ya mabomba, kwamba miundombinu ikishakuwa itajengwa paka kutoka sehemu ya kituo kikubwa ambapo kitakuwepo Ubungo kwa ajili ya kusupply mpaka sehemu mbalimbali za majumbani.